Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Brains. Hii hapa ni Stories za Town, na moja kati ya story ambayo ninayo leo kwenye Stories za Town nipo na mchongo huu ambao unamhusu ALIKIBA pamoja na mke wake ambaye ni Bi Amina. Sasa unaambiwa jarida la NairobiNews kutokea nchini Kenya limeripoti kuwa mke wa star huyo wa muziki na hitmaker wa ngoma ya UTU ambaye ni ALIKIBA ameomba talaka na mahakama ya kadhi imetoa siku 15 tu. Miongoni mwa madai ya Bi Amina ni kuwa star huyo wa muziki hatimizi majukumu yake kama mume katika familia, pia ahudumii chakula wala vitu vingine vya ndani ya familia. Hivyo ametaka kuwa analipwa zaidi ya KSH 200,000 ambazo ukiziconvert kwa haraka haraka kwa Kitanzania zinakuja zaidi ya milioni 4 za Kitanzania. Hiyo ni kwa kila mwezi. Kauli hiyo imetolewa na mahakama ya kadhi. Sasa unaweza kuona ni kiasi gani matatizo ya ndoa yalivyo, na nimeona comment ya shabiki mmoja hapa hivi, yeye amecomment kuhusiana na mchongo huo kwa kuandika kuwa ndoa ni ngumu sana jamani, asikwambie mtu. Ukiona mtu kadumu sana kwenye ndoa basi muheshimu sana. Ikumbukwe hii sio mara ya kwanza kwa Bi Amina pamoja na ALIKIBA kutofautiana. Kipindi cha nyuma ilikuwa kama mwaka mmoja hivi uliopita zilitokea issue kama hizi, lakini walizimaliza, na sasa unaweza ukaona hii imekuwa ni kwa mara nyingine tena kumetokea sitofahamu kuhusiana na ALIKIBA pamoja na mke wake. Sisi tutajaribu kwa kumtafuta mtu yeyote wa karibu na ALIKIBA ili atujuze kuhusiana na mchongo huu kama kuna ukweli wowote kuhusiana na story hizi. Mimi naitwa Brains, check na mimi kwenye Instagram naenda kama brains_tz. Hii hapa ni Global TV.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.